Neno la Bwana asubuhi ya leo linatuambia kuwa tumuite naye atatuitika. Tutakapomwomba Mungu katika hali zetu za kila siku, Mungu atatuitika. Maombi, prayers means speaking to God and listening from him. Tunapomwomba Mungu, tunaongea naye na bado tunataka kusikiliza kutoka kwake, kwa maana anapotujibu ameongea na sisi. Amen. Maombi hutu prayers, it builds our relationship with God. It strengthens our relationship with God. In the book of Jeremiah 33 verse 3 says, "Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua." Wakati tunapomwita Mungu, haijalishi ni hali gani unayopitia Mkristo, haijalishi ni hali gani unayopitia, ikiwa ngumu, bado Mungu ataweza kukuokoa, bado Mungu ataweza kukukomboa. Tunapoomba tunafaa tuwe na imani ya kuwa Mungu ataweza kutufanyia hilo jambo. Tunaomba, si kuomba tu, bali tunaomba kwa imani.
Amen.
Maombi hutuleta karibu na Mungu, kwa maana kila wakati unapomlilia Mungu, unapoongea na Mungu, Mungu naye anakuwa karibu na wewe, anakuja kwako, anakusikiliza, anakuongelesha, anakuongoza kwa jinsi unavyofaa kufanya ili mambo yako yakaweze kuwa sawa. Amen.
Amen.
Maombi hutusaidia tuweze it help us overcome temptations. Wakati uko kwenye majaribu, unapasa umkimbilie Mungu, kwa maana yeye peke yake ndiye anayeweza kukuokoa. Maombi pia hutusaidia kuwa na nguvu za kiungu, kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Unapokuwa na hali yoyote, ukimlilia Mungu, Mungu anakuja anakusaidia. Katika kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7 unasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Unapitia katika hali ngumu, unapitia jambo fulani ambalo wewe mwenyewe huelewi, labda linatokezea kwa njia gani, ama ni kwa nini unapitia hali hiyo. Mungu anasema tusijisumbue kwa neno lolote, tusali na kuomba, kusali na kuomba. Kuna wakati naweza sema, kuna wakati mama alikuwa mgonjwa sana na sisi hatukuweza kuwa karibu na yeye. So nilisikia tu roho ya Mungu ikiniambia I should fast and pray. So I went into fasting, I prayed for 3 days, and after those 3 days I prayed before she was sick. Roho ilikuja tu ikaniambia nafaa kuomba kwa siku 3. So mi na mama hakuwa mgonjwa wakati huo, mi nikaomba 3 days. After 3 days akakuwa mgonjwa. So nikashangaa, mbona nimeambiwa niombe tena, naambiwa niombe familia. I prayed and I prayed for her. Lakini after 3 days after prayers she became sick. So nikawa najiuliza kwa nini iwe hivyo? Kwa nini hakuwa mgonjwa ndo nikaambiwa nimuombe? Kwa nini niliomba kwanza ndo akawa mgonjwa? So nikawa najiuliza kwa nini iwe hivi? Nikawa namuuliza Mungu, basi kwa nini iwe hivi? Sababu si mimi nilipanga kuomba, nilisikia roho ikinihimiza niombe. Niombe tena kwa bidii sana. And I did it, I prayed. So alipokuwa mgonjwa, so I prayed, nikaendelea kuomba Mungu, nikasema japokuwa hali zimekuwa vile zimekuwa, haitamaanisha kuwa Mungu alinidanganya. Basi nikaendelea kuomba. Nikaomba, nikaomba na kweli Mungu akamwonekania, akamponya, kwa sababu hali hiyo aliyokuwa nayo ilikuwa gumu, ilikuwa hali mbaya, lakini Mungu akaweza kumponya. Nikajua kwamba maybe kama nisingeomba mimi kwanza, hali haingekuwa jinsi ilivyokuwa. Maybe haingemchukua muda iliyomchukua yeye kupona, kwa sababu ugonjwa aliokuwa nao wakati huo ama hali aliyokuwa nayo wakati huo iliweza kupona kwa haraka. Nikajua ni ile neema ya Mungu, kile kibali, kumbe.
Mungu aliyesikia maombi yangu, na yeye mwenyewe kweli ndiye aliyenituma nikaweze kuomba. Amen. So wakati mwingine pia Mungu anaweza kukuambia, anaweza kuamsha hata usiku akuambie uombe. Usipuuze sauti hiyo, amka uombe, kwa maana hujui kilicho mbele yako, hujui kinachokukuta wewe. Mungu peke yake ndiye anayejua maisha yetu, ndiye peke yake anayetuongoza, ndiye peke yake anayetutia nguvu. Kwa hivyo ataweza kukuongoza, ataweza kukuonyesha yale yanayokuja mbele yako ili uka